Tuelekee kaunti namba 43 kwake James Latano, ambapo anatuambia kwamba pia huko zimesalia siku 8 kwa uchaguzi mdogo eneo la Kasipul, huku vijana na wadau mbalimbali wakitakiwa kudumisha amani wakati huu ambapo kampeni za lala salama zimeshika kasi.
Vijana hawa kutoka kaunti ya Homa Bay wamejitokeza kuelimisha jamii kudumisha amani wakati huu ambapo joto la siasa limeshika kasi kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo hilo.
Election for Kasipul is slated for this month around on 27th. But the majority of people who are dying are youths. That's why we as youths, we are calling all leaders in their different or in their cadres to ensure that we preach peace across Nyanza.
Kidole cha lawama kikinyoshewa baadhi ya vijana ambao wanakubali kutumiwa kusababisha vurugu wakati wa mikutano ya kisiasa.
Requesting our people to maintain peace amongst themselves. People with divergent opinions must be accepted across board so that each and every person must have opportunity to share his platform. And at the tail end, it is the voters who will make a decision.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Baraza la Makanisa kaunti ya Homa Bay ambalo limeshtumu vikali kisa cha mauaji ya vijana wawili katika kijiji cha Upondo, eneo bunge la Kasipul.
We believe that it didn't have to arrive at that point. We believe that all this would have happened peacefully, and that is our belief that whenever there is a political contest, there need to be no loss of life or destruction of property or even.
Asasi za usalama zikiwahakikishia wakazi wa Kasipul usalama wa kutosha wakati na baada ya uchaguzi mdogo.
And that's why I'm also asking our political leaders, anytime you have your supporters, don't use your supporters to turn against other supporters. Let us not have our teams, which are well trained, to counter another team in a forceful manner, because anytime we have that kind of a counter, it's like we are forming two rival groups who go ahead and prepare, rehearse on how to counter each other. And in most cases, when we see that counter between two rival groups, it leads to loss of lives.
Ni wito ambao utapata maana kikamilifu iwapo wakazi haswa vijana watadumisha amani wakati huu ambapo wana Kasipul wataelekea debeni kumchagua mbunge wao mpya. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay.
Kwingineko, mtu mmoja amefikishwa mahakamani.